Sasa vijana ambao ni wahudumu wa bodaboda kutoka eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu wamepewa pikipiki mpya kupitia mpango wa uwezeshaji wa vijana kule Kikuyu. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha kujitegemea na hata kuboresha maisha yao kama namna tofauti pamoja na familia zao, huku wakiomba serikali kuwafaa hata zaidi. Abraham Gadesha anatuarifu kutoka kaunti ya Kiambu.
Vikundi vya wahudumu wa bodaboda kutoka Kikuyu wamenufaika na msaada wa pikipiki kama njia moja ya kuinua biashara zao.
Kwa sasa vile iko inatuinua, sababu ni watu wengi sana wanategemea. Mtu anakuandika, unaishi na nduthi yake, unaishi kulipia, lakini we ujisaidii, unasaidia kwa mwingine. Ikifika akitaka kuchukua yake anaenda, inaacha vijana hawana kazi. So hii ni njia moja, mtu anajipatia yake, anasimama hadi familia yake.
Ombi yetu kwa serikali ni tusiangalie mambo ya mafuta. Tuangalie mambo ya mafuta, tunaweza bado hata sisi kujiinua.
Kitu ningependa kuomba serikali ni kwamba msaada ambao serikali inapeana wa kuempower vijana wa bodaboda ama ambao wako kwa sekta ya bodaboda iweze kufikia watu wote ambao wako kila mahali nchini.
Ombi letu kwa serikali kuhusu hii mambo ya empowerment, tunaomba kitu moja tu. Juu sasa kama vile ukipewa bodaboda kama hii, ile gharama ya maisha iko juu sana. Tungeomba tu tupunguziwe bei ya mafuta. Juu sababu tukikunywa mafuta na tuende na hizi bodaboda zetu tunahesabu hasara. Ukifika masaa ya jioni unahesabu hasara, huna kitu unaweza pelekea watoto. Ombi letu tu kwa serikali ni moja tu, tupunguziwe bei ya mafuta ili tuweze kujitimu maisha.
Mapendekezo ya wahudumu wa bodaboda hawa ni kwa serikali kutoa ufadhili zaidi ili waweze kujiinua kimaisha. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.